Rasmi kutoka Chama cha Mawakili wa Serikali TPBA, Kiingereza inaitwa Tanzania Public Bar Association, na mimi ambaye niko mbele yenu ni mwenyekiti wa mawakili wa serikali Tanzania, ninaitwa Wakili Ado Novemba Mwasongwe, na leo tumewaiteni ili kuwapa taarifa kutokana na maazimio ambayo baraza la uongozi au the Governing Council ya Tanganyika Law Society walikuwa wametoa hivi karibuni kuhusiana na tukio la wakili lililotokea pale Mahakama Kuu, na wenzetu walitoa taarifa na sisi tumeona tuweze kutoa taarifa yetu kutokana na haya ambayo yanaendelea. Sisi kama mawakili wa serikali, katika kuangalia yale ambayo yalitolewa na baraza la uongozi la Tanganyika Law Society tarehe 15 Septemba kuhusiana na tukio la tarehe 15 Septemba, tumeona ni vyema na sisi tuweze kutoa ufafanuzi. TLS ni chama cha kitaaluma Tanganyika Law Society ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria. TLS ni chama cha kitaaluma, kwa ni vyema maamuzi yao ambayo TLS wanayafanya kila siku waongozwe na weledi, waongozwe na ubora, lakini vile vile utii wa sheria na sio misukumo ya aina yoyote ya kiwanaharakati. Nasema hivyo kwa sababu nitafafanulia mbele. Kuna professionalism lakini na mtu kuwa mwanaharakati. Sasa na sisi tumeona hayo yakiwa yanatokea na tumeona bora tuyaseme. Wajibu wa wakili nimeusema hapo nyuma, ana wajibu wa kulinda heshima ya mahakama na kuhakikisha kwamba shughuli zake zinabaki ndani ya mipaka ya kitaaluma. Lakini wakili ana wajibu wa kutoa huduma, yaani huduma anao huo wajibu wakili anao kwa mujibu wa sheria na kwa maslahi ya umma. Kutoa kwake huduma wakili sio jambo la msaada, ni jambo la kisheria. Lakini wakili hana mamlaka ya kutumia taaluma yake kama jukwaa la siasa au vitendo visivyoheshimu sheria. Kwa msingi huu sasa, maazimio ambayo TLS wameyatoa yanalenga pamoja na mambo mengine, na mimi nitazungumzia kwenye upande wa sheria tu, sitagusia vitu vingine. Yanalenga kuzuia mawakili wasitoe msaada wa kisheria, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu na wajibu wa msingi wa wakili. Unapopewa uwakili, jukumu mojawapo unalopewa